Nasemaje? Hujachukua babangu hela, hujaiokota?
Mimi niokote hela mimi kweli?
Hey. Hujaiona hela kweli?
Yaani mimi ningeokota hela sasa mbona ningefurahia maisha, ningekutafuta mwenyewe ningekupa.
Mzee, msikitini unaenda uendi?
Naenda msikitini kama kawaida.
Sema ukweli wa Mwenyezi Mungu, huu mwezi mtukufu hela umeiokota hujaiona?
We mama, wallahi ladhimu na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu mimi hela sijaokota hela.
Basi sawa.
God have mercy upon us.
Salamu alaykum.
Alaika salamu, shikamoo baba.
Ma baba li.
Safi za siku.
Njema hali zaidi.
Ah, salama baba.
Nikuulize swali.
Niulize tu.
Mama, na mwezi wa Ramadhani kweli umefunga wewe mama?
Babangu nimefunga na leo na chungu cha 8 toka mwezi umetoka mpaka hivi leo nafunga na nafanya swala.
Acha bwana wewe.
Kabisa?
Inshallah Mwenyezi Mungu sadhati wangu Mungu akujalie. Akuzidishie baraka wa afya.
Amina.
Hongera sana.
Amina.
Haya mamangu.
Haya sawa, nashukuru.
Basi swali kama kawaida. Na washawishi na kina mama wenzako na pia waswali.
Ndiyo. Na ni kweli babangu, kwanza mimi nakupongeza pia kwa kufanya ibada. Wazee rika kama kwako wewe hataki kuswali, wanataka kufanya umalaya, vitoto vya 2000 vinafanya zina, haviswali, havifungi, vinasingizia vidonda vya tumbo. Mwenyezi Mungu akuzidishie sana. Sawa, nashukuru baba.
Haya, asante.
Haya.
Funga ni muhimu mamangu.
Ni kweli baba.
Tena uwashawishi na wenzako wanafunga vile vile, sawa? Kufunga muhimu. Haya mama, wasito uswali. Uswala muhimu. Angusha hela. Si nimwite nimpe hela yake, nimwambie umeangusha hela yako, sijui nimwite, sijui nimkumbushe. Eti mama eti umedondosha hela yako eti. Awe. Hela ndio hizi riziki mantasha hii. Yaani hela tena nimrudishie tena. Kadondosha kwa bahati mbaya, kwani kafanya makusudi. Si bahati mbaya. Bana, kama kwa bahati mbaya sio mbaya. Na mimi nimepata riziki tena inshallah. We. Sitali sina tena nimrudishie, sio Mtanzania. Ukiona vile sio Mtanzania. Ila kwako asante Mungu wangu. Mungu ni mkubwa. Wewe, hela futari. Kadondosha bahati mbaya, kwa hiyo nikafanya makusudi. Na mimi nimeokota, cha kuokota si cha kuiba. Yeah. Alafu nirudishe hela. Nimerogwa. Labda sio Mtanzania. Ila kwa kweli.
God have mercy upon us.
Wemua. Hebu naona wakati unakaribia, nipatie juisi ya baridi. Nipatie afya. Orange. No, afya passion. Kuna ndio hii yenyewe. Nenda kachenji. Nikimaliza kufuturu tu basi. Najipongeza. Baba. Funga bwana. Lakini funga mwaka huu imekuwa nyepesi kweli, so kali kali kama kipindi kile. Japo jua kali. Asante baba. Ubariki. Shilingi 600 hii. Haya, asante. Ubarikiwe sana. Nikifikia mida fulani tu swala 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 na
Baba.
Samahani, yaani nilikuwa nimevuruga huku mjini yote na kutafuta wewe.
Pole sana. Hebu njoo tuongee vizuri upande hapa, maana hapa kana na mimi nimevurugwa.
Yaani nimechanganyikiwa babangu, nimechanganyikiwa kabisa sielewi.
Njoo bwana. Pole sana. Pole. Umechanganyikiwa nani tena? Umekutana mitihani gani mama yangu kuliko?
Nimefika sokoni mimi kununua futari kama nilivyokuambia nenda sokoni.
Ndio.
Nafika sokoni kila kiangalia hela sio, nimepapasa mpaka kwenye maziwa huku chini kote hamna. Yaani hela nimeangusha sio hata nimeangusha pili, lakini sina popote niliposimama zaidi ya pale babangu.
Hela.
10,000 futari. Na sina hela nyingine babangu, ndio hiyo hiyo.
God have mercy upon us.
Jamani.
Hujaiona?
Umeangusha kwa bahati mbaya ama?
Yaani sielewi, yaani nimechanganyikiwa. Yaani sijui hata nimeangushaje angushaje.
Mimi kwa kweli mama yangu ulivyokuwa Muislamu, ningeiokota kwa kweli ningekurudishia.
Babangu niambie ukweli.
Yaani kiukweli kabisa ningekuwa nimeiokota tu mama yangu, ningesema hii hapa nilikuwa na shilingi 1000 tu. Nikanunua kijuisi kiao cha 600. Na ngoja muda ukifika nikifuturu tu na juisi.
Babangu. Babangu wewe umefunga hujafunga? Mbona umeshika juisi saa hizi asubuhi mchana yote? Si ndio kwanza saa 7. Wewe umeshika juisi saa hizi tena ya baridi.
Si maandalizi. Haya maandalizi yangu mama ya kuhusu. Haya ni maandalizi. Nikimaliza kufuturu tu na kunywa juisi.
Kama umechukua hela yangu, kama nimeangusha umechukua mzee.
Mimi.
Maana hakuna mtu yote aliyokutana naye zaidi yako. Namna mimi sehemu yote niliyokuwa nimesimama zaidi ya pale kuongea na wewe. Kama hela yangu umechukua, usije ukanilaumu.
Sasa mama, mbona unanishutumu hivyo?
Usije ukanilaumu, usije ukanilaumu.
Wewe kama umesahau hela yako nyumbani sema. Kaangalia kwanza nyumbani. Usiwe na haraka haraka mama. Unaweza kusahau nyumbani hela yako kanishutumu mimi mtu mzima nimeiba.
Mimi na akili zangu timamu, nimetoka nyumbani na 10,000 na nimeshika kabisa. Na mimi nimetoka nyumbani hamna sehemu yote ulosimama, sijaongea na mtu yoyote zaidi ya kukutana na wewe. Nasemaje? Hujachukua babangu hela, hujaiokota?
Mimi niokote hela mimi kweli?
Hey. Hujaiona hela kweli?
Yaani mimi ningeokota hela sasa mbona ningefurahia maisha, ningekutafuta mwenyewe ningekupa.
Mzee, msikitini unaenda uendi?
Naenda msikitini kama kawaida.
Sema ukweli wa Mwenyezi Mungu, huu mwezi mtukufu hela umeiokota hujaiona?
We mama, wallahi ladhimu na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu mimi hela sijaokota hela.
Basi sawa.
Haki ya mama.
Basi sawa, haina shida.
We mama we, mbona nishtumu vibaya mimi lakini?
Sio sawa babangu, haina shida.
Mtu uzima na mwizi. Hata kama umeokoa umedondoka hela, lakini nikiokota sio mwizi, si bahati mbaya nimeokota.
Si haujaiokota?
Sijaokota hela mimi.
Haujaiokota. Wewe nitaenda kusomea Suratul Kunut sio kanilaumu.
Mama ye. Mimi ngoja wewe, ngoja mama, hebu ngoja kwanza mama, sije kuelewa.
Subiria, hujaokota sawa. Haina, si hujaiokota? Si hujaiokota?
Ngoja kama vile umenitukana fulani vile.
Nasemaje?
Huu mwezi wa haki huu.
Nasemaje mzee? Kama hujaokota hiyo hela, mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nasoma Suratul Kunut hizi hizi, usipogeuka paka wewe, mamangu sio mtu wa Tanga.
Mama we zamani, we mama.
Nini?
Unisome surati Al-Qudus mimi nigeuke paka kwa wewe.
Soma sema hujaiona.
Mimi nina familia. Tuongee taratibu mama, mbona una hivyo lakini mama, ngoja nikwambie ukweli. Ile hela kweli mimi nimeiokota, mimi nimeiona.
Niambie mzee.
Ulipoondoka tu bahati. Tena nikasema, jamani mama hela yake ni Mungu.
Yaani shehe mzima, shehe mzima.
Nisikilize basi mama yangu, kwani nimefanya makosa kukuambia kama nimeokota mimi?
Nipe hela nikanunue futari.
We mama we. Si umedondosha mwenyewe, umedondosha mwenyewe. Kwa bahati mbaya.
Mzee umeniambia unafunga, umeniambia unafanya ibada, unaswali swala 5, lakini mzee unaonekana wewe ndio kwa kuni zetu.
Hamna mamangu. Haya mama, hela yako ni bahati nzuri.
Hii ni 9,000.
Si nimenunua juisi pale.
Mzee unanichanganya kweli. Yaani nataka nikanunue futari na kununua juisi.
Nimefanya makosa kukurudishia hela yako, si ndio? Nyinyi Tanzania mna matatizo.
Mzee.
Kwanza Mtanzania kurudisha hela ni ngumu sana.
Mzee.
Mimi nakuonea huruma sababu wewe unaenda kununua futari, mume ukafunga na umefunga.
Mzee. Mzee. Nakwambiaje mzee? Umeona hii hela hii? Naona juisi, najua hujafunga. Wewe ndio unahimiza zako kufunga wakati wewe mwenyewe ufungi. Kuwa makini mzee. Kuwa makini.
Unanishuhudia uongo, si ndio?
Haya.
Unanishuhudia uongo, si ndio?
Ole wake, ole wake.
Hela yako nini wewe? Hela mtandosha mwenyewe afu nisumbua vipi wewe? Nenda zako huko. Oh, vipi huyu mama ana wazimu wewe? Sasa hela kadondosha mwenyewe. Cha kuokota si cha kuiba. Kadondosha bahati mbaya na mimi nimeokota kwa bahati mbaya. Haya. Wewe Mtanzania kwa unaokota hela unamrudisha hela yake sawa? Kama una roho nzuri kama mie sawa. Mimi nina roho nzuri. Mzalamu halisi siketi na blouse sinaga roho mbaya. Unaona bwana? Ndio maana nimemrudishia. Mimi nina makosa gani? Jamani, wewe wa Tanzania. Mimi nina makosa gani wananchi? Sikadondosha mwenyewe. Hata kama hela futari, mimi nimeokota na nimenunua juisi kwa kujiandaa. Sasa kama nimenunua juisi ninywe mimi sasa hivi hapana, mimi nimefunga. Tuna chungu cha nane leo. Samahani jamani. Nimejiandaa kwa ajili ya kufuturu jioni. Kisha kuanza kufuturu kijusi changu, heno, heno, wala zangu, heno na kilambalamba. Eti mwizi, mwizi baba yako.